Mbona unafanya vitu ambavyo havitaleta mtazamo mzuri katika jamii?
Mwantumu ananisambaratisha penzi langu. Na sijui kwa nini anafanya hivyo ilhali mimi na yeye hatuna mahusiano.
Njenje, ugomvi ni kimbilio la mjinga. Mwenye akili hushirikisha busara na hekima anapotaka kufanya maamuzi. Tafuta njia sahihi ya kutatua mambo yako na sio kupigana. Umenielewa?
Mwache nipige. Mwache asibausa.
Njenje, Njenje, Njenje.
Kwani uongo? Kwani uongo mimi na yeye tuna mahusiano.
Idude yako hiyo imwagika na hii utalipa. Mwanamke mbaya sana wewe. Mzika kwa gani?
Awenda, najua unapitia kipindi kigumu sana, lakini piga moyo konde, yatapita tu. Usilie basi.
Mtoto aliye mgongoni mwa mama yake hawezi kuona umbali wa safari. Nilikuonya, acha kuwa karibu na Njenje. Hukutaka kunisikia. Unaona alichokufanyia? Basi sasa, basi nyamaza. Nyamaza. Haya, nyamaza nisikilize. Alikuja Ndila kuja kunipa taarifa kwamba anataka kukuoa wewe. Na mimi sikuona haja ya kumkatalia kutokana na aibu aliyokupatia Njenje. Sasa nataka uniambie, utakubali kuolewa na Ndila au bado uko tayari kuendelea kumlilia huyo Njenje wako? Ninakuuliza kwa mara ya mwisho, unakubali kuolewa na Ndila au la?
Ndio, nipo tayari.
Sisi wote tulikuwa tumelewa na hivyo sikujua nini kinachoendelea ndugu yangu.
Na mbona Mwantumu anasema kila kitu kilichokuwa kinaendelea kilikuwa kimepangwa? Na nikiangalia naona kuna uhalisia juu alichokizungumzia. Kama wote tulikuwa tumelewa, kwa nini nyinyi hamkufumaniwa? Na Mwantumu alimleta nani hapa kwako?
Mimi nadhani Mwantumu ana majibu mengi kukwambia. Ongea naye vizuri.
Nimepishana na Awenda akiwa na bibi yake wanaelekea kwa chifu. Na ndipo jaribu kufuatilia nikaambiwa kuwa wanakwenda kupanga mipango ya harusi itakayofungwa kesho kutwa kati ya Awenda na Ndila.
Umekosea kumpa hii taarifa kwa sasa. Hauoni kama itahatarisha amani ndani ya himaya?
Wewe ndo mganga ambao unakwenda kutibu maradhi ya moyo wangu, na asante sana kwa kunipa hifadhi. Na isitoshe, naisubiri kwa hamu siku ya kesho, maana tunakwenda kuwafurahisha wazazi na pia kuwathibitishia wale waliokudharau na kuwa wewe ni mwanamke bora na si bora mwanamke. Nakupenda sana Awenda.
Kikao tumemaliza salama, hivyo hatuna budi twende nyumbani ili twende tukafanye maandalizi ya ndoa.
Asante sana Bi Sifa, kama mmemaliza kikao kwa usalama. Nampenda sana Awenda.
Hata na yeye anakupenda pia. Tunaweza tukaondoka mwanangu.
Hata mimi nilijua Njenje amelewa, lakini ila kufumaniwa tena limenifanya nimchukie. Acha tu Awenda aolewe na Ndila, huenda Njenje sio riziki yake.
Binadamu wengi hutambua thamani ya mtu pindi anapoondoka, ila Njenje amekosea sana.
Lakini na wewe usije ukawa na akili kama za Njenje, ukaona wanawake wazuri zaidi yangu ukanisaliti.
Duniani kupata vitu vizuri ni rahisi sana, lakini kupata vitu vilivyo bora, hiyo ni changamoto. Wewe ni mwanamke mwenye maadili mema, tena unaitambua thamani yangu, hivyo siwezi kukubali hata siku moja kukupoteza eti kwa ajili ya wengine.
Asante sana kwa ahadi zako. Japokuwa wengi hupenda kusema hivyo wakati wa uchumba tu, lakini baada ya ndoa mambo hubadilika.
Niacheni. Wacheni. Siku zote mbwa anayetaka kufa harufu yake huanzia kwenye paji la uso, na kipepeo mbishi huifata maiti hadi makaburini. Nendeni. Njenje, ifikie muda umruhusu aende tu, sio kama umuhitaji, bali unaamua kupumzisha moyo kutokana na maumivu uliyoyapitia, huku ukiamini kuwa hakuna maumivu ya kudumu.
Unajua kama kuna kilio kinachosababishwa na furaha iliyopitiliza, basi ipo siku utacheka kutokana na maumivu yasiyovumilika.
Mnatoka wapi?
Tunatoka kina Njenje.
Niliitwa na chifu na nimepewa maagizo kwamba inatakiwa tufanye mazoezi ya ngoma kwa sababu kesho kutwa watoto wa chifu wanaoa wote kwa pamoja.
Awenda ndiyo anayeolewa. Njenje ataweza kupiga ngoma kweli?
Wewe kuweza.
Ni lazima iwe hivyo, hata kama yeye hatokuwepo. Na leo usiku nitakuja kwa ajili ya mazoezi ya ngoma.
Naomba unisamehe sana Njenje. Nimegundua kuwa hauna makosa na wala hukunisaliti kwa kupenda. Samahani sana Njenje wangu. Na pia sitakubali niolewe na Ndila. Nitaendelea katika msimamo wangu kulipigania penzi hadi pale utakaponioa.
Bangili hii alinipa marehemu mama yangu, ni kwa sababu alinipenda sana, na mimi leo nakupatia wewe kipenzi changu, kwa sababu nakupenda pia.
Asante.
Naomba tusitengane mpaka tutakapofikia kilele cha ushindi wa penzi letu.
Njenje. Njenje. Unaelekea wapi? Mbona na viago? Bangi yako. Pole sana. Hili jambo linasononesha sana. Ila usijali. Piga moyo konde. Acha niliingilia hili hata kama hainihusu. Pote ya pote nitalipwa na Mungu kwa wema atakaofanya.
Shika hii. Hakikisha anakunywa Njenje peke yake.
Kwani ina sumu?
Haina sumu, ila itamlewesha sana hadi atashindwa kujielewa.
Na vipi, umeshaongea na Mwantumu?
Kuhusu Mwantumu? Ondoa shaka. Akishalewa tu nenda kamfuate Mwantumu. Haitakiwi akuone mtu yoyote yule, hata rafiki yako Kimende.
Sawa, nimekuelewa. Nitahakikisha nawalewesha wote ili kazi iwe nyepesi.
Unaweza ukaenda.
Hicho ndicho nachokifahamu chifu wangu. Sijui kwa nini mwanao ameamua kufanya hivi hadi upelekea Njenje na Awenda kuwa maadui kiasi hiki. Pumzika kwa amani. Lakini pia utanisamehe kama nimeteleza kuja kukuambia ukweli kuhusu machafu aliyofanya mtoto wako ndani ya hii himaya. Mimi nakwenda.
Asante kwa taarifa.
Dunia haina huruma, dunia ina vitu vingi, dunia haina huruma, dunia ina mambo mengi, dunia haina huruma.
Kimende, kimende, oh ae. Kimende, kimende, oh ae. Kimende mwana kwetu, ingia kati tulicheze. Kimende mwana kwetu, ingia kati tulicheze. Kimende, kimende, oh ae. Kimende, kimende, oh ae. Kimende mwana kwetu, ingia kati tulicheze. Ai, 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 ai. Kimende, kimende, oh ae. Kimende, kimende, oh ae. Kimende mwana kwetu, ingia kati tulicheze. Kimende mwana kwetu, ingia kati ulimwage. Ai, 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 ai. Kimende, kimende,
Inatosha kwa sasa. Nimefurahishwa sana na nilichokiona. Bila shaka sherehe yetu itafana kesho.
Umekosea sana Ndila. Inabidi uende ukaombe radhi Awenda pamoja na Njenje. Na sio hapo tu, uende mpaka kwa wazazi wao ukaombe radhi pamoja na wanaimaya wote. Haijalishi wewe ni nani, ni mtoto wa chifu au nani, wewe pamoja na wenzio mlioshiriki tendo hilo wote mtaadhibiwa vikali mbele ya wanaimaya. Naweza ukaenda. Ondoka.
Mapenzi